Sijui utazungumzia vipi, maanake wanakuona kuwa unapinga serikali, umepinga ya Magufuli, umepinga ya Rais Samia.
Nilikuwa mpinzani wa serikali wakati Tanzania ikiwa kwenye mfumo wa chama kimoja. Katiba yetu ilikuwa inasema ni marufuku, ni kosa la jinai kupinga Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi, na sio mimi peke yangu, nilikuwa bado kijana tu mdogo wakati huo, sikukubaliana na hiyo. Tukapata katiba inayosema sisi ni nchi ya vyama vingi vya siasa, ni ruhusa kupinga serikali iliyoko madarakani. Tukaanzisha vyama. Sisi tuliokuwa tunapinga wakati ule bila vyama, tukaruhusiwa kuanzisha vyama ili tupinge kihalali kabisa. Tukaingia kwenye bunge. Kwenye bunge ikatengenezwa utaratibu wa kupinga serikali iliyoko madarakani ndani ya bunge. Nimeenda bungeni nikawa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani. Ile nafasi nilikuwa nalipwa sio mshahara wa kawaida wa mbunge, nalipwa na posho ya madaraka ili niwe mpinzani mzuri zaidi wa serikali bungeni, na kupewa nyumba nikae vizuri zaidi ili nipinge vizuri zaidi. Kwa nimefanya kazi ya upinzani na kulipwa kihalali kabisa. Sasa huyu anayefikiria kwamba kuwa ni mpinzani, ni kuwa mpinzani ni kuwa msaliti, anaishi kwenye dunia nyingine kabisa, sio dunia hii ya Mwenyezi Mungu tuliomo. Upinzani ni jambo jema, ndio maana nilikuwa nalipwa posho ya mamlaka na napewa na nyumba ili niendelee kupinga vizuri.
Uendelee kupinga serikali.
Sasa hawa wanaosema mpinzani mpinzani kitu kibaya hawajielewi tu, na Mungu awasaidie.
Amina.